Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha namba 105 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, ambapo shahidi wa nne katika kesi hiyo Hajirin Saad ametoa ushahidi wake leo mahakamani. Shahidi huyo Hajirin Saad, mfanyabiashara wa duka jijini Arusha, ameieleza mahakama hiyo aliomba rushwa ya shilingi milioni 70 na mmoja wa mabaunsa wa Sabaya ili aachiwe kwenye chumba cha mateso. Akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Abdalla Chavula mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo, shahidi huyo ameeleza jinsi Sabaya na wasaidizi wake walivyomteka yeye, wahudumu wa duka na kumfunga pingu mwanamke mmoja huku akiwa na bastola mkononi. Ameeleza kwamba Sabaya alimnyang'anya simu yake ya mkononi baada ya kufika katika duka la kaka yake linalojulikana kwa jina la Shahidi Store na kumlazimisha ampigie simu mwenye duka. Shahidi huyo anadai kuwa siku ya tukio Februari 9 mwaka 2021 alishuhudia Sabaya akiamrisha mabaunsa wake wamtoe wenge diwani wa Sombetini Bakari Msangi, ambapo alipigwa kipigo kikali cha makofi masikioni akiwa amepiga magoti katika duka hilo. Shahidi huyo amedai kuwa Sabaya alimwambia Msangi kwa nini anashirikiana na Waarabu kubadilisha fedha za kigeni na kuhujumu uchumi. Amesema Msangi aliendelea kupigwa huku akilalamika na baadaye alimrukia Sabaya miguuni mwake na kumwambia asimuue, kwani mke wake na mtoto wake walikuwa wanaumwa na pia mdogo wake ambaye ni meya wa jiji la Moshi ni rafiki yake. Amesema kwamba Sabaya na baunsa mmoja walitoka katika chumba na kubaki na baunsa mmoja, ambapo baunsa huyo alimwambia atulie yatakwisha na kumwambia atoe kiasi cha shilingi milioni 70 ili akaongee na Sabaya ili waweze kuachiwa. Shahidi huyo amedai kwamba baada ya nusu saa alitolewa kwenye kile chumba na kuletwa dukani ambapo alimuona Sabaya akimwagiza mmoja wa wasaidizi wake aletewe wali, wine pamoja na koti. Amedai kuwa baadaye yeye na mjomba wake Numan Saad walipakiwa kwenye gari la Sabaya aina ya VX nyeupe hadi nyumbani kwa mama yao eneo la Bondeni, ambapo Sabaya alimtaka Numan ampigie simu mama yake ili afungue geti, lakini Numan aliongea kwa lugha ya Kiarabu akimtaka mama yake asifungue geti. Ameeleza kuwa baadaye waliondoka eneo hilo baada ya geti hilo kutokufunguliwa na kwenda kituo kikuu cha polisi ambapo Sabaya aliwakabidhi kaunta yeye na Numan na kuwataka polisi kuandikisha maelezo kwa nini watuhumiwa wake wa uhujumu uchumi. Akihojiwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna, shahidi huyo alieleza mahakama hiyo kuwa kutokana na hofu aliyokuwa nayo alishindwa kupiga simu kuomba msaada polisi licha ya kukabidhiwa simu yake kwa ajili ya kumtafuta mmiliki wa duka hilo Mohamed Saad. Ameieleza mahakama hiyo pia licha ya kuachiwa kwa dhamana na kuagizwa na Sabaya kufika kituo cha polisi siku inayofuata wakiwa na mmiliki wa duka hilo hakuweza kuripoti polisi kwani alikuwa anaumwa. Shahidi huyo aliendelea kuieleza mahakama hiyo kuwa alienda kituoni Februari 12 mwaka huu baada ya kutakiwa kufanya hivyo na Msangi kwa ajili ya kutoa ushahidi kuhusiana na tukio la Februari 9, 2021. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 27 mwaka huu ambapo shahidi wa tano katika kesi hiyo anataraji kufika mahakamani. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.